Wa Adamu kwa mujibu wa theolojia. Hivyo sisi tulikuwepo kabla ya Adamu. Hata mtu wa kwanza kuishi Marekani ni Mwafrika kutoka Morocco wala sio Muhindi mwekundu. Prince Katega wa pili anasema Mungu asingekubali kuwaweka watu wake kwenye shida. Aliwaweka Afrika kwenye kila kitu. Ardhi yenye rutuba iko Afrika. Madini ya kila aina yako Afrika. Mafuta ya kila aina yako Afrika. Na sio huko jangwani na kwenye baridi, matetemeko na vimbunga. Hata hilo jangwa la Sahara halikuwepo, anasema Prince Katega wa pili. Sasa basi, wazungu nao walivyofika Misri walishangazwa na ustaarabu waliokuta pale. Watafiti wa Ugiriki walioishi Misri kwa miaka 50 mpaka 60, akiwemo Aristotle na Pythagoras, yule aliyetamba kuvumbua hesabu na wakati ndizo zilitumika kujenga yale mapiramidi. Walipeleka taarifa kwa mfalme wa Ugiriki kuhusu ustaarabu walioshuhudia huko Misri. Wakakiri kwamba hawa watu wana Mungu na pia wana mahusiano ya ukaribu na ndugu zao walioacha miili, yani mizimu. Ndio maana wana nguvu kubwa sana. Mfalme Ptolemy Soter wa kwanza akaona dawa ni kuwatenganisha hawa watu na hiyo asili. Mwaka 320 kabla Kristo aliingiza sanamu lake kwenye mahekalu yote iliyomwabudu yeye. Walipogoma, akayafunga yote na kubeba nyaraka zote na kisha kuzipeleka kwenye maktaba ya Alexandria ambayo baadaye ilichoma moto na Warumi enzi za utawala wa Julius Caesar. Na huo ndo ukawa mwisho wa ukuu wa Mwafrika. Prince Katega wa pili anakwambia wasingetuvamia, leo dunia ingekuwa juu sana. Hizi simu nadhani tungesha tengeneza toka miaka 1500 huko. Maana hawa mizimu alisha design mpaka ndege. Kuna vitabu vimeandika maajabu yaliyofanywa na mizimu ya kale, hawataki vijulikane. Lazima tumjue mzungu kama adui na si mfadhili, anasema Prince Katega wa pili anayeishi nchini Uingereza. Mtu aliyekupiga na kukutenganisha na Mungu wako kwamba ni mshenzi na kusema usimuite Ngai, Imana, Kiala, Nguluvi, Mulungu, badala yake umwabudu Yawe, Allah na God, hawezi kumfadhili. Mtu aliyevunja ule ushirikiano wetu wa kumsaidia kijana aliyetaka kuoa kwa kujenga nyumba, kulipa mahari na sherehe ya kuoa. Siku hizi tunachangia chakula na vinywaji na kuacha kijana kuolea kwenye nyumba ya kupanga, hawezi kumfadhili. Mtu anayeziita nchi zetu third world countries na wakati Mungu aliumba dunia moja, hawezi kukufadhili kitu. Mtu aliyetupeleka mateka kwa miaka 700 na kutufanyia ukatili wa kutisha, hawezi kukufadhili kitu. Mtu anayetudai kwa riba kubwa na wakati alitakiwa atulipe fidia kwa damage alitufanyia, mpaka Afrika ikawa na umaskini wa kunuka ndani ya utajiri wa kutupwa, hawezi kukufadhili kitu huyo. Huyo ni adui. Adui yako muombe njaa, adui yako mmalize. Ni maneno kuntu ya wahenga kuwaamsha waliolala. Hata au Freemason sio wachawi kama tunavyofikiria. Katega anasema ni kikundi cha watawa tisa wa Kifaransa kilichoanzishwa mwaka 1330 baada ya Kristo. Wakafungua kitabu cha maandiko ya siri kilichoandikwa na wataalamu wa Misri, wale waliojenga yale mapiramidi ya Misri. Walikuta siri zote kama wataalamu walivyopunguza uzito wa jiwe la tani 2 na kulipandisha juu. Maana michoro na maumbo, ndo maana leo wanatisha kwa utajiri. Prince Katega wa pili ananifurahisha sana kwa jinsi anavyofikiri tofauti kwa kila jambo. Hata kuhusu kifo anasema binadamu hafi, anaacha mwili kwa sababu kilichoumbwa na Mungu hakifi. Lugha za marehemu apumzike kwa amani, kifo ni kazi ya Mungu, sisi tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi, aliyekupa wewe ndo kaninyima mimi, hakubaliani nayo hata kidogo. Anasema kama kifo na kuugua ni kazi ya Mungu, basi kumpa dawa mgonjwa ni kazi ya shetani. Mungu si mjinga kiasi hicho kwamba mtu anamchoma mke wake kwa magunia mawili ya mkaa mpaka kuwa majivu, halafu waombolezaji wanasema ni kazi ya Mungu. Lo, Mungu kweli auwe kiumbe chake alichokiumba? Ni sawa na wewe ujenge nyumba yako nzuri halafu ibomoe. Hivi kweli inawezekana hii? Anayeweza kufanya hivyo ni serikali tu. Hata habari za gharika, Katega anasema ni za kiroho zaidi ya kihistoria. Tembo saba waingie kwenye safina, wajisaidie humo miezi na miezi. Hali itakuwaje? Kwanza nakwambia ni Mungu gani anaweza kuua mpaka wanyama wasiokuwa na dhambi. Prince Katega wa pili anasema Mungu hana ubaguzi wa kumpa yule na kumnyima huyu kwa sababu yeye si Muislamu, wala Mkristo, wala Mbudha, ndo maana habagui. Hata Yesu hakuwa Mkristo, alikuwa Myahudi. Kumbe yeye ni Mungu wa utaratibu.
Mungu ni sayansi na teknolojia yake ni asili. Kabla hujasema Mungu amekunyima, unatakiwa ujiulize umetoa kafara ngapi? Je, una mahusiano ya uhakika na vitu vyote alivyoviumba Mungu, kuanzia watu walioacha miili, wenye miili na wasiokuwa na miili, nyota, mwezi, madini, wanyama, ardhi, mawe, wadudu, mafuta na maji? Usione watu wanawasha mshumaa wakati wa maombi ukadhani wanacheza. Ipo nguvu katika nta. Usione watu wanafukiza ubani ukadhani ni ushirikina. Kuna nguvu katika ubani. Usione watu wanavaa pete ya dhahabu na almasi ukadhani ni urembo tu. Kuna nguvu katika madini. Usione watu wanatoa kafara ukadhani ni wachawi. Kuna nguvu katika kafara. Usione watu wanavunja nazi njia panda na mambo kutendeka ukadhani ni washirikina. Kuna nguvu katika mimea. Usione watu wanaangamia ukadhani wanapenda. Ni kwa sababu hawana maarifa. Fumbua macho. Usione mwezi kuandama ukachukulia poa. Kuna nguvu katika muandamo wa mwezi. Kama mwezi unasababisha kupwa na kujaa kwa bahari, unafikiri hauna kitu katika mwili wako ambao robo tatu umeumbwa na maji? Usiishie kusema tu jamaa kachanganyikiwa kwa sababu ya mwezi mchanga. Nenda mbele zaidi. Kuna jambo unatakiwa kufanya wakati wa mwezi mchanga. Wazungu wanashindana kwenda mwezini kwa sababu wanaijua siri. Waislamu hawafungi wala kufungua bila kuona mwezi. Habari za kuzaliwa kwa Yesu zilifika duniani kupitia nyota. Ibada ya hija na kafara ni nyenzo muhimu katika kufanya maombi yenye nguvu zaidi. Ndio maana dini za kigeni zimetupiga pini. Tunaambiwa kutoa kafara ni ushitani, na wakati baba yao wa imani Ibrahim alitoa kafara. Kuwasiliana na mizimu yetu tukaambiwa ni dhambi, na wakati wao mizimu yao wanawaita watakatifu. Tumeambiwa kutumia mitishamba ni dhambi, ili watuuzie dawa zenye kemikali za kutuua taratibu. Wamesema kuoa wake wengi ni dhambi, mke mmoja mpaka afe, na wakati baba yao wa hekima Suleiman alikuwa na wake 700 na wa nje 300. Tumeambiwa tukitaka kufanya hija basi twende Maka na Jerusalem, na wakati Prince Katega wa pili anasema hija yenye nguvu hufanywa kwenye makaburi ya mizimu yenu na si mizimu ya wazungu na Waarabu. Hivyo basi, anasema kabla ya kwenda Maka na Jerusalem tuanzie kuhiji kwa wazee wetu, kwa sababu sisi ni Waafrika kabla ya kuwa Waislamu na Wakristo. Kuna mkushi mmoja anaitwa Kisendi Nyanda. Yeye anasema dini ndo zimechangia watu kuwa wavivu kwa sababu imeandikwa ombeni chochote kwa jina langu, nanyi mtapokea. Matokeo yake mahekalu yamejaa kondoo wenye umaskini wa kunuka badala ya kwenda kupiga kazi. Ndio maana Prince Katega wa pili anasema tuvisome hivi vitabu vitakatifu tukiwa na fikra nje ya box. Hapa napo kuna hoja. Ujumbe kama ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Umewafanya kondoo wengi kuuchukia utajiri na kujifia maskini. Ujumbe kama samehe 7 mara 70 umepelekea kondoo wengi kutenda maovu wakiamini kusamehewa. Ndio maana wezi wengi wana majina mazuri na waliapa kwa Biblia na Quran. Una jina zuri lakini mlevi sugu wewe, changu doa mji wewe, mtukanaji mashuhuri wewe, mwizi sugu wewe, mchepukaji maridadi sana wewe, msengenyaji shupavu. Lo, hizi imani za kuwalinda wezi ndo Prince Katega anazitilia mashaka kama kweli zimetoka kwa Mungu. Anasema ndo maana Hitler aliwanyosha Wayahudi waliojifanya taifa teule la Mungu. Prince anakwambia hakuna watu washenzi kama Wayahudi. Hawa ndo walianzisha kodi duniani. Hawa ndo wamiliki wa